Kifo ni conclusion ya kila mwanadamu, na sio conclusion tu, bali ni conclusion ambayo haina taarifa, mtaalam, mjumbe wala mkongwe. Hakuna kuikwepa, kwa sababu kila essay huwa ni lazima iwe na conclusion, na hii inamaanisha kwamba ndiyo maumbile yalivyo, kila chenye mwanzo lazima kiwe kina mwisho. Ewe mwanadamu, tatizo siyo hii conclusion kabisa, bali tatizo ni kile ambacho kitakubeba kwenye hiyo conclusion. Je, utaenda kumjibu nini yule aliyekupa nguvu, uzuri, akili na neema za kila aina? Nguvu ambazo leo hii unazitumia kwa ajili ya kuwaonea wanyonge, uzuri ambao leo hii unaotumia kufanya mambo ya haramu, tena kwa kujisifu na kwa kiburi. Utaenda kumjibu nini yule ambaye amekupa akili, akili ambazo leo hii unazitumia kuwadanganya watu ili unufaishe yale matakwa ya nafsi yako? Utaenda kumwambia nini yule ambaye amekupa neema zote za kila aina ambazo leo hii unazitumia kwa ajili ya kunufaisha adui yake ambaye ni Sheitan laanatullahi alayhi? Chunga ewe mwanadamu, kwani hakuna yote ambaye anajua ni lini atahitimisha maisha yake. Jitathmini na jitambue na usitumie vizuri neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ili kusudi ziweze kukufaa duniani na hata kesho akhera.